Hawajasema kama wanahitaji leseni au wanahitaji vyeti au wanahitaji nini, hawajasema. Wakae waseme wanachokihitaji ni nini, afu ndo waanze kukamata.
Afu kesho na kesho kutwa wanakuja kutuomba tunaombeni kura zenu, wakati sisi tunakaa kama vile paka na nani na panya.
Ni katika eneo la Mwanga mkoani Kigoma leo Januari 9, 2025 tumeshuhudia maandamano ya waendesha vyombo vya moto maarufu kama bodaboda. Maandamano hayo yametokea leo huku wao wakidai kuwa hawatendewi haki juu ya kile wanachosema polisi wamekuwa wakikiuka sheria juu ya namna wanavyokamatwa. Kanyuka TV imeweza kushuhudia urushwaji wa mabomu ya machozi katika kila kona ya mtaa wa Mwanga kama njia mojawapo ya askari polisi mkoani humo kuhakikisha kuwa inazuia maandamano hayo.
Kwa jina naitwa Joseph Paulo kutokea mkoa wa Kigoma, kata ya Mwanga Kaskazini. Chanzo hasa kwa jeshi letu la ulinzi la usalama kwa taratibu ambazo wanazozifanya kwa niaba ya kukamata bodaboda bila kufuata utaratibu wa kisheria. Inafikia hatua bodaboda umepaki nyumbani kwako, inafikia hatua wanakuja polisi, wanakuja wamevaa kiraia, wanasema mimi polisi, shuka juu ya pikipiki kwa tuipeleke polisi. Kosa hawataki maelezo yoyote, bali ukiwahoji wanakupiga. Wanachodai yani tunashindwa kuelewa kwa sababu hawajatupa mwongozo wowote kwamba bodaboda mtakiwa mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Lakini imekuwa ni kama ghafla tu ilitokea, wanakamata, wanafanyaje. Jana kuna pikipiki moja imeibiwa. Ghafla tu mwenye nao anakuja anakuta hamna, unaona. Ila sasa yani bila kujua huyu aliyechukua ni nani, ni polisi ama ni nani. Mpaka sasa hizi anabaki anahangaika kuitafuta.
Baada ya kuzungumza na kuchukua maoni ya wananchi hasa waendesha bodaboda, wamedai kuwa si tu kukamatwa na askari bali hata migambo na watu wasiojulikana waliovalia nguo za kiraia wamekuwa wakionekana kukamata pikipiki za bodaboda na kupotea nazo na hata kudai kiasi kikubwa cha fedha kwa bodaboda hao.
Kazi yangu mimi dereva bodaboda. Ili tukio bwana la kamata kamata lina muda kidogo, na ndio maana tunalishangaa, maana sisi tumegeuzwa kama kitega uchumi. Kila siku ni kukamata kukamata pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa inakuja sasa mpaka unaambiwa sasa mgambo naye anaingia kwenye swala la kukamata bodaboda. Je, mgambo ni trafiki kweli au mgambo ana ruhusa kweli kuja kukamata bodaboda? Kwa sasa hivi naona wanakamata bodaboda wote, uwe na site mira uwe hauna, uwe na kofia uwe hauna, imradi tu wakukamate na kukutisha uwape chochote kitu, unadaiwa na kuchajiwa zaidi ya mena yako ile, na isitoshe juu unaminywa utoe na chochote kitu, huwezi kutoka kizembe. Yaani jeshi la polisi, trafiki, mgambo, yani mpaka wengine hatuwajui, wengine ni raia tu wamepewa pewa vyeo. Yani tunashindwa kuelewa, na ndio maana hata wizi wa kuibua si pikipiki hauishi, kwa sababu akija tu mtu anaweza kuja akakushika tu, mimi ni askari kutokana, unajua ni kamata kamata tu shikashona, basi sawa. Unajikuta kwenda kuangalia chombo hakuna, kwanza kuuliza na kuambia si pikipiki tujakamata sisi, ingawa wao wamempa kazi mpaka mgambo. Sasa mimi nashindwa kujua hii kazi ya kamata kamata ni kazi ya nani na ni kwa nini watufanyia hivi? Maana hii kazi sisi, bila hii kazi sisi hapa mjini hatuwezi kuishi, zaidi sana tutakuwa wezi.
Mimi mara nyingi huwa ni dereva wa magari, wakati ni dereva wa pikipiki. Hili tukio limeanza kabla ya Christmas. Limeanza tukio hili, askari wakaanza kukamata pikipiki zenye kuwa na site mira, hata pikipiki ikiwa ni mpya. Wakichukua zile pikipiki wanazipeleka Central. Wakifika Central mnapatana bei, wanakuambia 100,000, unatoa 100,000 au 50. Unaona, hiyo kazi imekuwa ni endelevu. Umeona, hakuna kiongozi yoyote ambaye anaisemea kazi ya pikipiki. Sasa wanahitaji wa pikipiki wao wezi au wanahitaji kitu gani? Yaani hakuna risiti yote. Mimi miongoni mwao, mimi nilikamatwa na pikipiki, sikupewa chochote kile, na pikipiki ilikuwa na full tanki, nilipata mafuta ya kunitoa Central na kunileta hapo kwa Bera. Kwa mimi nashangaa ni endelevu, na muda wote nikukawa na kamata kamata kama paka. Washatuona kama hapa Kigoma sisi ni Warundi au ni watu gani, hatuelewi. Sababu tukiangalia Paranja hii hapa haipo kitaifa, ipo huu mkoa. Wakikaa wakiamka wanakuja wanakamata pikipiki. Wakikaa wakiamka wanakuja kukamata pikipiki. Tunataka tuue tuende wapi? Sisi tunaomba tu viongozi waliingilie kati ili tatizo walimalize bado mapema. Hakuna kiongozi ambaye aliyoko hapa Ambaye aliochaguliwa na wananchi, ambaye anawasemea wananchi hayupo, wote wamekaa kimya. Alafu kesho na kesho kutwa wanakuja kutuomba tunaombeni kura zenu, wakati sisi tunakaa kama vile paka na nani na panya. Yaani ukiona paka hiyo hapo unakimbia. Yaani askari polisi tumekuwa sasa tukiwaona askari polisi hao hapo, hatuna amani mioyoni mwetu, tunakimbia kama paka.
Katika sheria ya usalama wa barabarani kama vile sheria ya mwaka 1973 zinasimamia mienendo ya waendesha bodaboda, huku mamlaka kama vile polisi wa usalama wa barabarani wakiruhusiwa kisheria.
Majina naitwa Ramadhani Dalali, ila ni dereva bodaboda hapa Urusi. Sasa inayoipata nakosa uhuru na amani kwenye nchi yangu kwa sababu pikipiki imekuwa ni kama bangi sasa. Tunapigwa marungu sometimes ukuta askari wengine wamejibanza sehemu, kipita tu ni fimbo ya kichwa. Sasa kwanza usalama unakuwa ni mdogo na ufanyaji wangu wa kazi unakuwa juu. Sasa unapopigwa fimbo ya kichwa ndipo naendesha, wanataka nife au iweje? Kama kuna kazi zingine wametuandalia watupe tufanye. Kama hahitaji pikipiki ndani ya nchi waseme, ni swala tu dogo, yani pikipiki mjini hazihitajiki, tuelewe. Ila kama zinahitajika basi waziweke za kutoka, zinauzwa kila siku. Kwa nini hawataki zifanye kazi? Tufanye kazi gani sisi sasa? Na tuna familia, tuwe wezi? Tukiwa wezi sisi ndio tutajazana. Wanataka tufanye nini? Sasa hawajasema kama wanahitaji leseni au wanahitaji vyeti au wanahitaji nini. Hawajasema, wakae waseme wanachokihitaji ni nini, afu ndo waanze kukamata. Mwenye leseni, asiyekuwa na leseni, wote wanapitia. Kwa hiyo ndo utaanza kujitetea, utaanza kulialia mimi na laki au labda na 50,000, utaambiwa maneno mengi, utajitetea mwisho wa siku leta hiyo hela. Ukidai risiti haupewi. Na ukiongea sana utaambiwa pikipiki yako itabaki hapa hapa na pesa ushapewa. Sasa tunataka kujua sasa tatizo ni nini? Kama ni vyeti waseme vipatikane, kama ni leseni waseme, maana elementi mtu anayo pikipiki na seti na kila kitu na ni mpya, ila unakamatwa. Shida ni nini? Twende wapi? Kama pikipiki hazitakikane mjini waseme, tujue tatizo nini.